Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku nyingine tena ya baraka ambayo Mungu ametukirimia. Tumelala kama wafu, lakini kwa neema yake Mungu ameiruhusu tena pumzi yake iwemo ndani mwetu. Nikupongeze wewe mpendwa wangu ambaye umepata kibali cha kulala na kuamka. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kwa hiyo nikusihi katika jina la Yesu, kama umepata neema na kibali, amka pamoja nami, tumwazimishe Kristo na kumtukuza, maana yeye peke yake ndiye uzima wetu. Nikukaribishe katika nuru yetu ya siku ambayo neno letu linapatikana kwenye kitabu cha Zaburi 31 ule mstari wa 8. Zaburi 31 ule mstari wa 8 anasema, wala hukunitia mikononi mwa adui, miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. Wala hukunitia mikononi mwa adui, miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema wala hukunitia mikononi mwa adui, miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. Kwa kumbe unaweza ukatiwa mikononi mwa adui. Tunapokosea, tunapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu anaweza akaruhusu adui wakapata nafasi ya kutushambulia kwa sababu ya makosa yetu. Au kama kuna namna Mungu anatafuta kukupandisha au kuipima imani, akaruhusu adui wapate nafasi ya kukushambulia. Lakini hapa Daudi anatuambia, wala hukunitia mikononi mwa adui, miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. Inawezekana miguu yako haina nafasi, umetangatanga kila unapokanyaga, hauna mahali ambapo umepamiliki. Sasa mwaka huu bado tuko kwenye lango la mwaka mpya. Mwambie Mungu, kila kilicho cha kwangu na kiondoa kwenye mikono ya adui. Ondoa watoto wako, kazi yako, ndoa yako, uchumi wako, afya yako, viondoe vyote kwenye mikono ya adui. Pia baada ya hapo mwambie Mungu, ukaisimamishe miguu yangu panapo nafasi. Simamisha miguu yangu panapo nafasi. Mwambie Mungu, nifanyie miguu yangu nafasi. Isimamishe miguu yangu panapo nafasi, tuweze kumiliki. Yametuweka tumiliki, tutawale. Mwambie Mungu asimamishe miguu yako panapo nafasi. Usiwe mtu wa mahangaiko, usiwe mtu wa kutangatanga, bali ukapate nafasi uweze kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatufanyie nafasi katika taifa hili. Mungu atufanyie nafasi mahali popote tulipo. Mungu atufanyie nafasi kwenye kile tunachokifanya, tukapate nafasi. Haleluya. Basi tutakwenda mbele za Mungu. Enda mbele za Mungu, mshukuru Mungu. Enda mbele za Mungu, mshukuru Mungu. Kisha mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu, omba toba. Omba toba. Kisha omba toba. Ukisha omba toba, mwalike Roho Mtakatifu. Then mwalike Roho Mtakatifu. Ndipo tutaenda kuombea lango la siku. Kamata siku yako ya muru ikae mahali pake, waovu wakung'utwe mbali nayo, warozi, washirikina, wataabishaji wakae mbali na siku yako. Haleluya. Baada ya hapo tutakwenda kuomba sasa sawa sawa na mstari ambao tumeupata asubuhi ya leo. Tuende mbele za Bwana. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mwema, Mungu mwenye enzi yote, Mungu wa milele, mtakatifu, Mungu wa Israeli, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako Kristo. Asante Mungu mtakatifu. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mwenye nguvu na mamlaka yote. Uinuliwe, utukuzwe peke yako unayeishi. Sante kwa huruma zako, sante kwa fadhili zako, sante Mungu, sante maana peke yako unastahili heshima na mamlaka na nguvu na uwezo. Baba, vyote ni vya kwako. Wewe peke yako unayetupigania, unayetuwazia mema, unayetutunza na kututetea, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa milele Jehova, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako mtakatifu, ni wewe peke yako unayetuwazia mema. Heshima na mamlaka na nguvu, Baba, vyote ni vya kwako. Ninakuinua na kukuazimisha mno. Wewe peke yako ni mfalme, wewe peke yako ni uzima wetu, msaada wetu wa karibu ni wewe, nuru na mwanga wa njia zetu ni wewe. Ninakubariki mfalme mwenye nguvu, Baba mwenye enzi yote, niko ambaye niko, uliye kuwepo, upo, naendelea kuwepo milele yote. Pokea sifa Jehova, pokea sifa wewe usiyelala, wewe ambao ulinganishwi wala ufananishwi, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu mwema, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Rapa kashakato rimandorobokoria, katika jina la Yesu. Baba rimando rikorabasaka rekandorobosia oria mashando rikandarabasaka rapa sikirimando rapa koriamanda resa karabakoria rikarabashanda robosa andaramakoria rikoroboshanda ramakoria rinda ramakoria rabosanka resandaramakoria rikokoroboshanda mandarabakoria, kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, Baba wa neema, Mungu mwenye enzi yote, Mfalme wa falme, Baba wa utukufu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Mungu mwenye enzi yote, Jehova mfalme, Baba mwenye nguvu, pokea sifa e Bwana, pokea sifa mtakatifu, wewe usiyetuacha, liinuliwe jina lako, litukuzwe jina lako, maana ni jina pekee tulilopewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, na katika hilo tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Pokea sifa mfalme wa amani, pokea sifa Baba wa milele, pokea sifa jemedari, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mkuu, usiyetuacha, usiyetuacha, usiyetuacha. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, ninakushukuru Bwana, wewe usiyelala, maana imeandikwa Bwana halali wala hasinzii kwa ajili yetu, ajishughulisha sana na mambo yetu, na ukasema mwenyewe, Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Wewe ni mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, takatifu Bwana, ninakushukuru Baba, sante kwa fadhili zako, sante wewe utulindaye, wewe usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, Baba wa utukufu, Mungu wa Israeli, Jehova mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uinuliwe Bwana, utukuzwe Baba, uinuliwe mfalme, utukuzwe Kristo. Asante kwa wema wako, asante wewe uliye ngome yetu, boma letu, uzio wetu, msaada wetu wa karibu ni wewe, tumaini letu ni wewe, maficho yetu ni wewe, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakubariki, ninakutukuza, ninakusifu, maana peke yako ni Mungu, peke yako ni mwaminifu, peke yako ni mwenye nguvu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ulinzi wako, asante kwa ajili ya watoto wetu, asante kwa ajili ya ndoa zetu, asante mfalme wa amani, peke yako ni Bwana, unastahili sifa za moyo, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa. Wewe ni mfalme wa falme, Bwana mwenye nguvu, Kristo mwenye uweza, katika jina la Yesu. Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako mfalme, ni wewe peke yako Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nipokea sifa. Wewe ni uzima wetu, msaada wa karibu ni wewe, nuru na mwanga wa njia zetu, maficho yetu ni wewe, wewe kimbilio letu, msaada wa karibu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo.
Baba wa Mungu wetu, niko mbele zako e Bwana kwa moyo wa shukrani, maana ninachojua hatujaamka kwa uweza wetu, hatujaamka kwa nguvu zetu. Ni wewe peke yako utulindaye, usiyetuacha, wewe usiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Ni wewe peke yako uzima wetu, kwa damu ya Yesu. Umesema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama. Kweli Bwana, tumekuwa salama kwa sababu ya jina lako. Tunalindwa na nguvu zako kwa imani. Umetutetea Baba, umetupigania, umetushindia, umetuokoa na mabaya na hatari zote. Wewe peke yako ni mwaminifu, wewe peke yako ni uzima wetu, msaada wetu wa karibu ni wewe, mwanga wa njia zetu ni wewe, maficho yetu ni wewe. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, pokea sifa Jehova, pokea sifa Emanueli, pokea sifa Mtakatifu, wewe unayestahili sifa, heshima na mamlaka na nguvu na uwezo, Baba, vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba mfalme mwema, Mungu mwenye enzi yote, jina lako liinuliwe, litukuzwe jina lako, uinuliwe Baba, utukuzwe Masia, uinuliwe Baba, utukuzwe milele yote, katika jina la Yesu. Wewe ni nuru na mwanga wa njia zetu, limetukuka mno jina lako, liinuliwe hilo jina lako. Sante rimando ribokoria rapakarabosiki andorobokoria. Ninakushukuru Bwana, asante uzima wetu, asante wokovu wetu, asante Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwenye nguvu, Mungu mwenye weza, mwenye mamlaka yote ni wewe, wokovu wetu ni wewe, tumaini letu ni wewe. Ninakushukuru Baba, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Mesia, ninakushukuru Jehova Shalomu, wewe Mungu wa amani yetu, ninakushukuru. Asante Mfalme, wewe utulindaye, wewe usiyetuacha, wewe Mfalme peke yako unastahili heshima na mamlaka na nguvu na uwezo, vyote ni vya kwako Kristo, katika jina la Yesu. Na kuja mbele zako asubuhi ya leo, nanyenyekea mbele zako, naomba toba na rehema Baba mtakatifu, mahali popote Bwana poenda kinyume na mapenzi yako, ninatubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya familia yangu, natubu kwa ajili ya mume wangu na watoto wangu na watu wote wa nyumba yangu, natubu kwa ajili ya baba huyu, natubu kwa ajili ya mama yule, natubu kwa ajili ya kijana wa kike na wa kiume, natubu kwa ajili ya watoto. Baba, naomba toba, naomba rehema. Mungu samehe, Baba samehe, samehe Bwana Yesu, samehe Baba, samehe Yesu, samehe Mtakatifu, Baba samehe katika jina la Yesu. Samehe Bwana, samehe Mungu wetu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwenye nguvu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe tu Bwana. Karabashanda, uturehemu Bwana. Baba tusamehe. Rikorobosaka rapashanda rabakoria. Sisi ni wenye dhambi Bwana Baba, sisi tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wako. Mungu turehemu tulikopungukiwa na utukufu wako katika kuwaza, kunena na kutenda na kutokutimiza wajibu. Mungu nakusihi kwa damu yako utuhurumie, utusamehe, ututakase, utuoshe Mfalme kwa hisopo ya damu yako tupate kufaa tena mbele zako katika jina la Yesu. Mungu wa milele, Baba yetu mwema, Mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Rapashandaramakoria risandoribokoria, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwenye nguvu, Baba utukufu, umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Baba, nakusihi kwa neema yako utuhurumie, kwa sababu umeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Mungu wa rehema, Mfalme, ninaisihi hiyo damu yako ipite juu ya malango yetu, juu ya nafsi zetu, juu ya miili yetu, juu ya roho zetu, kwa damu ya Yesu. Baba uturehemu, Baba ututakase, tusafishe Bwana, tusafishe Bwana, tusafishe Yesu, Tusafishe Mtakatifu, tusafishe Jemedari, katika jina la Yesu. Wewe uliye mwaminifu sana na wa haki, Mungu tusafishe, Baba tusafishe, tusafishe Kristo, tusafishe Jehova, tusafishe kwa hisopo ya damu yako, tusafishe kwa hisopo ya damu yako. Rapokosanda riamandoribosaka rikandarabakoria rikoroboshanda mandarabasiki rikarabakoria kandarabasiki, kwa damu ya Yesu. Baba tusafishe, Baba tusafishe, Yesu tusafishe. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu na wa haki. Rapokosandaramakoria rikiramandorobosia, tusafishe Bwana. Umesema sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, bali maovu yetu yametufarakisha sisi na uso wako Bwana. Baba, kwa damu yako, chochote kinachotufarakanisha ambacho kimesimama kama zuio, ambacho kimesimama kama ukuta, damu yako Yesu Kristo ipite, damu yako Yesu Kristo ipite katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Rabashanda rabasia oria mandorobosiki rikandarabakoria, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sante kwa neema yako, sante kwa rehema zako, sante Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Korabashanda resandarabakoria rikoroboshanda rabasia, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba wa utukufu, wewe uliye mwema na mwaminifu, Jehova rimando ria mashanda rabasia, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, ninakusihi Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, nasimama mbele zako nikikusihi Bwana, wewe uliye wa rehema, usitupungukie, usituache Baba, tushike kwa mkono wako, tuvushe tena e Bwana siku ya leo kwa damu yako ya thamani. Sante kwa neema yako, sante kwa kutuhurumia, sante kwa kutusamehe, sante Mfalme amani, katika jina la Yesu. Sante Baba kwa damu ya mwana kondoo, na kuja mbele zako tena asubuhi ya leo nikiliazimisha jina lako, nikisimama Bwana katika lango la siku, siku nyingine ya leo ambao Bwana umetupa, umetuamsha tena, nasi tunasimama kwenye hilo lango. Achilia damu ya Yesu kwenye lango la siku ya leo na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa, ingawa tunenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu, katika jina la Yesu, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome kwa damu ya Yesu Kristo. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho na iachilia damu ya Yesu katika lango la siku ya leo. Kwenye lango la siku damu ya Yesu ikapite, kwenye lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la alasiri, kwenye lango la jioni, kwenye lango la usiku. Hiyo damu ya thamani ipite, hiyo damu iondoe kabisa chochote kilichoachiliwa, chochote kilichoamriwa, chochote kilichopangwa, chochote kilichowekwa kwa damu ya mwana kondoo kinyume na Mungu aliye hai. Nabatilisha vyote, nabatilisha vyote, nabatilisha vyote kwa damu ya Yesu. Moriba shandara makoria randa rabasaka, kwa damu ya Yesu. Urapakasakata rikarapashanda rindorobosiki rapakoria mandarabasaka rikandorobokoria, kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, Baba wa utukufu, rapakoria mando risandaramakoria rapakoria manda, na kwenda na tengua na batilisha chochote kilichotamkwa kwenye siku kinyume na Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Naisemesha siku ya leo, naikamata siku ya leo Baba, katika jina la Yesu. Umesema tuiamuru siku yetu e Bwana, toka siku ilipoanza, ili ipate kushika miisho ya nchi. Siku ya leo ikashike hiyo miisho ya nchi. Waovu wakung'utwe mbali nayo, waovu wakung'utwe mbali nayo, waovu wakung'utwe mbali nayo, katika jina la Yesu. Waovu wakung'utwe mbali na siku hii ya leo, waovu wakung'utwe mbali na siku ya leo, Kwa damu ya Yesu Kristo. Waovu wakung'utwe mbali na siku yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kiovu kilichopangwa, kilichotamkwa, uharibifu na magomvi, ajali na misiba, na tengua vyote, na batilisha kabisa roho za ajali, roho za uharibifu, roho za magomvi, na haribu vyote kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, maana imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama kwa damu ya Yesu. Mungu, hilo shauri lako ndio likasimame, ndio likadhibitike. Hilo shauri lako ndio likasimame kwa damu ya Yesu. Rapa koria mandarabasaka, na siro shauri lako juu ya uzao wetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, juu ya ndoa zetu. Hilo shauri lako ndio likapate kusimama kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, mtathibitika katika haki, mtakuwa mbali na kuonewa. Roho za maonezi naziharibu kabisa, na pangua kabisa hayo maroho ya kuonewa, magonjwa na hatari, uharibifu na misiba, na tengua kabisa, na haribu na ondoa chochote kilichotamkwa kwenye malango yetu, kwenye mageti yetu yaliyopakwa, yaliyoachiliwa kwenye milango na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, nafuta kabisa, na haribu vitu vyote, manuizo yao, matamko yao, viapo vyao, uvumba wao, uganga wao, mahilizi yao, nachoma kwa moto, nachoma kwa moto, nachoma kwa moto, maana imeandikwa, Bwana yu kinyume na hirizi zao kwa damu ya Yesu, ambazo kwazo wamewinda roho za watu zilizo za thamani kwa damu ya Yesu. Kila mahirizi yaliyotumika, uganga uliotumika, uchawi uliotumika ili kukamata siku yetu, ili kupitisha uharibifu, ili kupitisha mateso, kupitisha magonjwa, kupitisha magomvi, kupitisha ukiwa, kupitisha ukame na utupu, na haribu kwenye ulimwengu wa roho, na haribu kwenye ulimwengu wa roho. Achilia damu ya Yesu kwenye malango yetu, kwenye ardhi zetu, kwenye kuta zetu, kwenye biashara zetu. Ninaondoa kabisa, ninaondoa vyote, ninaondoa vyote katika jina la Yesu. Vyote vinaondolewa, vyote vinaondolewa. Ukiwa unaondolewa, misiba inaondolewa, magonjwa yanaondolewa, ajali zinaondolewa, mateso yote yanaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kitu kinaondolewa, chochote ambacho ni kinyume na Mungu aliye hai, vyote vinaharibiwa, vinabatilika vyote kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwaminifu, wewe Mungu wa haki, takatifu Bwana, karabashandorobokoria, kwa damu ya mwana kondoo, wewe ni nuru yetu na mwanga wa njia zetu, uzima wetu ni wewe, maficho yetu ni wewe, msaada wetu wa karibu ni wewe. Baba, pita kila mahali walikoachilia uharibifu na batilisha vyote. Imeandikwa neno hili halitakuwa wala halitasimama. Ndiyo Bwana, hakuna neno litakalosimama, hakuna kitakachofanikiwa, hakuna kitakachotokea, vyote havitatokea, havitafanikiwa. Na haribu vyote, na tengua vyote kwa damu ya Yesu. Jehova Mfalme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Peke yako ni Bwana, peke yako ni Mungu. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo ni vya kwako Jehova, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba asante, Baba asante, sante Mungu wetu, sante kwa sababu unatuwazia mema. Hakuna baya itakalotokea, hakuna itakalotupata, maana imeandikwa mabaya yatatupata, wala tauni haitatukaribia. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kila mabaya yote yanafutwa na kuharibiwa. Naondoa magonjwa kwenye malango yetu, naondoa magonjwa ya kiroho na ya kimwili, nayaondoa kwa damu ya Yesu. Ninaondoa kila magonjwa, ninaondoa kila roho zote za uharibifu zilizoachiliwa kwenye malango, zilizoachiliwa kwenye kuta, zilizoachiliwa kwenye ardhi, zilizoachiliwa kila mahali, kupitia vyakula, kupitia maji, kupitia hewa. Ninaondoa vyote kwa damu ya Yesu Kristo. Na ikomboa hii siku, waovu wakung'utwe mbali naye, kwenye lango la asubuhi, kwenye lango la mchana na alasiri, jioni na usiku. Napita na moto, naunguza na kuteketeza vyote, maana amesema yeye ni moto ulao, na umesema neno langu si kama nyundo. Napita na hiyo nyundo, na bomoa bomoa, Nabomoa bomoa, nabomoa bomoa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu ninakusihi kwa uweza na nguvu zako uwe nasi tena asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Sante kwa fadhili zako. Abatilisha kila mishale iliyoelekezwa kwetu na igeuza ikawarudie walioinyoosha kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, maana umesema apandacho mtu ndicho avunacho. Chochote walichokipanda wakati wa usiku huu tunang'oa kwa jina la Yesu, tunarudisha kwao, yawapate wao wenyewe. Manuizo waliyoyatamka yawapate wao wenyewe kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba wa utukufu, ninakusihi mwenyewe Baba ukatufadhili, ukatuangazie nuru ya uso wako Baba. Ninafuta kila password za kipepo, ninafuta kila mashtaka yote kwenye madhabahu za giza, hayo mashtaka, hivyo viapo, hayo manuizo, huo uganga, huo uchawi na ushirikina, vyote viwapate wao kwa damu ya Yesu Kristo. Jehova Mungu wetu, Baba wa utukufu, niko ambaye niko, uliyekuwepo, upo, unayetenda, heshima na mamlaka na nguvu ni zako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, sawasawa na Zaburi ile 31 mstari wa 8, umesema mwenyewe, wala kunitia mikononi mwa adui, na miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, naondoa kila kilicho changu kwenye mikono ya adui, kila ambacho adui wamekishikilia, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na watoa watoto wangu kwenye mikono ya adui, na mtoa mme wangu kwenye mikono ya adui, natoa uzao wangu, natoa biashara zangu, natoa utumishi, natoa afya, natoa mikono, natoa miguu, natoa macho, natoa masikio, natoa kinywa, natoa hatua zangu, chochote ambacho kimekamatwa kwenye mikono ya adui, Baba, katika jina la Yesu vinatolewa kwenye mikono ya adui zetu kwa jina la Yesu Kristo. Kila walichokishikilia, kila walichokikamata, ninatoa. Natoa uchumi wangu, natoa utumishi wangu, natoa neema yangu, natoa kila kilicho cha kwangu kwenye mikono ya adui, ninakitoa kabisa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa milele, Mungu mtakatifu, mfalme, katika jina la Yesu natoka kwenye hiyo mikono, natoa watoto wangu, natoa akili zao, natoa masomo yao, natoa afya zao, natoa kwa jina la Yesu. Ninawanasua kwenye mikono ya adui, nawachomoa kwenye hiyo mikono, ninawatoa kwenye hiyo mikono kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wanatolewa kwenye mikono ya adui zangu, ninawachomoa maadui zangu, wanapigwa kwa jina la Yesu. Maana Bwana umesema wewe ni adui wa adui zetu. Naitoa ndoa yangu kwenye mikono ya adui, natoa amani yangu, natoa afya yangu, natoa jina langu kwenye mikono ya adui, na utoa utumishi wangu kwenye mikono ya adui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninanasua vitu vyangu kwenye mikono ya adui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umesema wala hukunitia kwenye mikono ya adui katika jina la Yesu. Ninanasua kila kilicho cha kwangu kilichoshikiliwa na adui, napeleka damu ya Yesu ikafanye vita, ikahukumu kila miungu inayodhamini uharibifu juu ya malango yangu, wakakamata vitu vyangu kwa damu ya mwana kondoo. Tunachomoka, tunatoka kwenye mikono ya adui katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Maadui waaibike na kufedheheka katika jina la Yesu. Jehova Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana, kila kilichoshikwa na adui kiachiliwe tena siku ya leo, kiachiliwe, watoto waachiliwe, ndoa zetu ziachiliwe, afya ziachiliwe, biashara ziachiliwe, kazi ziachiliwe, amani iachiliwe kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho adui amekishikilia kiachiliwe katika jina la Yesu, kiachiliwe katika jina la Yesu, kiachiliwe katika jina la Yesu, kiachiliwe kwa jina la Yesu. Vyote viachiliwe, vyote viachiliwe, vyote viachiliwe, vyote vikaachiliwe katika jina la Yesu. Vyote vinaachiliwa kwa moto, vyote vinaachiliwa, vyote vinaachiliwa katika jina la Yesu Na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwenye nguvu, unasema usimamisha miguu yangu panapo nafasi. Baba, katika jina la Yesu, maana imeandikwa, kila itakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki. Baba, naomba neema ya kumiliki mwaka huu, ukanifanyie nafasi mwaka huu, miguu yetu ikatawale, ukafanyie miguu yetu njia za kunyooka katika jina la Yesu. Miguu yetu ikasimamishwe panapo nafasi, ukatupe kumiliki na kutawala, ukatupe kuenea, ukatupe kustawi, ukatupe kuongezeka, miguu yetu ikamiliki na kutawala. Naondoa kila viambaza, naondoa kila vizuizi, naondoa kila vilivyoachiliwa kwenye miguu vinavyotuzuia kumiliki. Natakasa kwa damu ya Yesu, natakasa hiyo miguu kwa damu ya Yesu, natakasa hiyo miguu kwa damu ya Yesu. Miguu ikatakaswe, miguu ikatakaswe, miguu ikafunguke, miguu ikatakaswe kwa damu ya Yesu Kristo. Miguu yetu ikafanyiwe nafasi, miguu yetu ikafanyiwe nafasi, miguu yetu ikafanyiwe nafasi katika jina la Yesu. Miguu yetu ikafanyiwe nafasi, tukamiliki na kuenea, tukastawi kila upande katika jina la Yesu. Rapa koriamando risandaramakoria rapa koriamando rikarabashanda resakata rikiramandorobora rapa sikirimando. Kwa damu ya mwana kondoo, Mungu uliye hai, kafanyie miguu yetu mahali pa nafasi ya Bwana, miguu yetu ikamiliki, miguu yetu ikatawale katika jina la Yesu. Mwaka huu e Bwana, miguu yetu ikafanyiwe nafasi, ikapate kusimama na kumiliki, ikatawale. Naondoa kila gloves za kipepo zilizofunika miguu yetu, zilizovalishwa kwenye mikono, kwenye miguu. Naondoa kila viatu vya kipepo tulivyovishwa vinavyotuzuia kusimama, kukanyaga mahali panapo nafasi katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, naachilia damu ya Yesu katika siku ya leo Bwana, kienda kinyume na kila mpango wa kuzimu, ajali na magonjwa, hatari na uharibifu, chochote kilichoamriwa, nasimama kwenye lango la mitaa yetu. Baba, naomba neema ya wokovu, tuepushe na mabaya, tuepushe na misiba, tuepushe na hatari za moto, tuepushe na wizi, tuepushe na mikakati yote ya siri katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu, ni wewe peke yako mfalme, ni wewe tu Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, sante Bwana. Naombea wanaosafiri, wewe peke yako wafikishe salama, walinde, waongoze, watunze, waepushe na ajali. Ombea wagonjwa mahospitalini, Bwana wa rehema, ukawahurumie na kuwaponya kwa damu ya Yesu. Ajali zote tunafunga, magonjwa yote tunaondoa kwa damu ya Yesu. Wamama wajawazito wakajifungue salama, wakawe huru kwa jina la Yesu, wakawe huru kwa jina la Yesu. Karabashanda makoria, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba wa utukufu, Mungu mwema, mwaminifu na wa milele, nguvu yetu, uzima wetu, ninakusihi katika jina la Yesu, nenda nasi e Bwana, nenda nasi utulinde, tuongoze, siku yetu ikabarikiwe. Mabaya tunaondoa, tunamwaga damu ya Yesu kuanzia kwenye mageti yetu, milango ya kuingilia na kutoka, milango yote kwenye ardhi, kwenye kuta, tunamwaga damu ya Yesu kuondoa chochote ambacho si cha Bwana. Tunakiondoa kabisa na kufuta na kuondoa chochote ambacho kimeamriwa kinyume na kusudi la Mungu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Bwana Yesu, maana peke yako wewe ni Mungu. Tunaomba e Bwana utujalie kuwa salama katika nchi uliyotupa. Linda viongozi wetu, wape hekima na maarifa, wasimamishe waweze kusimama katika zamu zao. Peleka damu ya Yesu kwenye mipaka ya nchi yetu Tanzania, damu ya Yesu kwenye ardhi ya Tanzania. Tunafuta na kunyamazisha damu zinazolia na zilizomwagwa kwa njia ya ajali, zilizomwagwa kwa utoaji mimba, zilizomwagwa kwa mauaji. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, hizo damu ambazo zimeachilia laana katika uso wa nchi, Mungu nakusihi kwa damu yako utuhurumie, na hiyo damu ikafutwe na kuondolewa, nasi tukapate kufukua salama katika nchi. Baba, katika jina la Yesu, wahekimishe viongozi wajue ya wapasaye, na utujalie kuwa salama kwa mwaka huu. E Bwana, ni mwaka wa uchaguzi, tusaidie Roho Mtakatifu. Baba yetu na Mungu wetu, naliombea kanisa lako, viongozi wote uliowachagua, uliowapa neema ya kusimamia kundi lako, ombea hekima na maarifa, maana umesema ile hekima iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme kwa njia ya kanisa. Thibitisha hekima yako e Bwana, katika jina la Yesu. Achilia neema na nguvu na ujasiri ili kanisa lako lisitetereke, lisiwe pango la wanyang'anyi, bali likasimame kwenye kusudi lako katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya watendakazi wote ambao umewapa nafasi ya kupeperusha bendera yako Kristo kwa ujasiri wote. Jalia kanisa lako e Bwana roho ya ujasiri ili wapate kunena neno lako kwa ujasiri wote, pasipokuwa na woga wala kuongea uongo, katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu kwa sababu unatupenda, nasi tunaidhabihu siku ya leo mikononi mwako Kristo. Nenda nasi, tuongoze tunapotoka na tunapoingia, toka mawio ya jua hata machweo yako Kristo, tukakusifu na kukutukuza wewe peke yako. Sante Bwana kwa sababu unatuwazia mema. Heshima na mamlaka na nguvu ni za kwako. Tunafungulia amani, furaha, baraka na heshima na utukufu. Tunaondoa magomvi, mafarakano, chuki, mauti, hatari, vyote vilivyo kinyume na Mungu aliye hai tunavibatilisha, bali tunaamuru neema yako ikatufunike. Mabaya yasitajwe katika malango yetu, maana imeandikwa mabaya hayatakupata wala haitakaribia hema yako. Vyote tunaviondoa, tunavifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu, maana unaenda kututetea na kutushindia vita na mabaya na hatari zote. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu Baba nimeomba na kuamini ya kwamba unaenda kutenda kinyume zaidi hata tunavyoomba. Ni kwa utukufu wa jina lako Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Mpendo wangu, ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, tenda kazi katika shamba la Bwana. Nikutakie siku njema na Mungu wa mbinguni awatendee mema. Namba yetu ni 0757 11 16 39. Hiyo namba ni kwa ajili ya mawasiliano, na pia unaweza kutuma sadaka yako hapo ili kazi ya Mungu iweze kuendelea kwa uaminifu wote.